Nayo taharuki imetanda katika kijiji cha Katikomor, kaunti ya West Pokot, katika mpaka wa Kenya na Uganda kufuatia tukio la hivi punde la wizi wa mifugo. Wezi wa mifugo walivamia kijiji cha Bukwo, eneo hilo la mpakani, na kuiba mifugo kwenye tukio ambalo mwakilishi wodi wa eneo hilo aliuawa. Sasa mamia ya wanafunzi wamekosa kwenda shuleni kwa hofu ya usalama, huku Collins Shitiabai akituarifu zaidi.
Kijiji cha Katikomor, kaunti ya Pokot Magharibi, ambayo pia inapakana na wilaya ya Bukwo nchini Uganda, huenda ukabumbazwa na utulivu hapa, ila wakazi wamehama na wachache waliosalia wanaishi kwa hofu. Hii ni kufuatia wezi wa mifugo kuvamia kijiji cha Pirikwo, wilaya ya Bukwo nchini Uganda na kumuua diwani mmoja kabla ya kutoroka na ng'ombe watano na punda mmoja juma lililopita.
Wajambazi ilitokeza juzi, akaenda ng'ambo, ndio akaenda kuiba ng'ombe akaua mtu kansela. Hiyo kitu aleta tension kabisa area yetu Katikomor, mpaka sisi tumekuwa wasiwasi sababu hiyo kansela ni jirani yetu.
Sasa tunaomba Kindiki apee security sehemu ya Katikomor ndio akuje sasa kusaidie watoto. Kuna watoto walikuwa wanafanya mtihani. Sasa hakuna.
Japo wenyeji wamefanya hima kuwarejesha mifugo walioibwa, wamesalia na hofu ya ulipizaji kisasi kufuatia mauaji ya kiongozi huyo wa jamii ya Wasebei kwa jina Victor Ndiwa.
Hizo makurnet ndio ilifanya watu wakahama. So na lakini hiyo wizi ya ng'ombe ilienda, hiyo ng'ombe zilirudishwa. So lakini watu wamekuwa na hofu, maana hizo wanatupa hizo mashini zile kubwa kubwa.
Kwa hivyo ningependa tu kuomba serikali yetu watuletee joint committee mkutano yetu ya upande ya Kenya pamoja na Uganda, maana sisi wana wa Katikomor tunapenda amani.
Madarasa katika shule za Katikomor na Lomogiro yakisalia bila wanafunzi, kwani milio ya risasi usheheni hapa, hatima ya watahiniwa ikiwa kwenye njia panda.
Kwa hiyo tulikuwa naomba hiyo, tunaomba security sababu sisi wakaaji hapa tumekubali amani. Wajambazi ni wachache, hata sisi kukua pamoja na askari.
Kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello amesema hakuna la kuhofiwa, kwani milio ya risasi inasikika upande wa Uganda. Wakazi wa eneo hili wanasema kwamba shughuli za masomo zimesitishwa, hivyo basi pana haja kwa serikali ya Kenya kuanzisha mazungumzo na serikali ya Uganda ili amani iweze kurejelea katika eneo hili. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Katikomor, kaunti ya Pokot Magharibi.